Mwenyezi Mungu mwenyewe ameniita. Yani unajua Mungu akikupa kitu unakuwa una kitu ambacho unataka kutapika vitu, unataka kutapika vitu. Na yani bado nina ma platform mengi ya kuzungumza, lakini naona kama platform bado hazitoshi. Mungu amenipatia microphone, lakini bado ninaona niandike, bado ninaona ni yani kuna watu wengi sana wanapotea kwa sababu hawana maarifa, na nafikiri kwamba Mungu amenipatia hayo maarifa kwa uwezo wake yeye, na ndio maana ninafanya hivyo. Kwa hiyo nimeandika kwa sababu ya maarifa na ile sauti nimeelezea kwamba kuna sauti nazisikiaga, naisikia sauti ya Mungu ikiniambia andika. Kwa hiyo ninaandika ili watu waweze kusikia na kupona.
Okay. Labda tuambie kitabu kinaitwaje, lakini pia maudhui ya kitabu haswa ni nini?
Kitabu kinaitwa Darling Listen. Ninazungumza na mpendwa wangu na mtu ninayempenda kabisa, na hii ni sauti ya Mungu. Wewe ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akiwa anaongea na wewe huwa haongei na wewe kwa sauti kali, anaongea na wewe kwa upendo. Kwa hiyo ni mpenzi, sikia nikueleze vitu ambavyo vinatokea katika maisha. Mpenzi, sikia. Kwa hiyo ni mpenzi, sikiliza hiki ambacho ninakuelezea. Kwa mfano, kuna sentensi inasema sio kila unayemuona amevaa nguo yuko salama, na sio kila kichaa unayemuona na kumtazama kwamba ni kichaa ni kichaa. Kwa hiyo vitu kama hivyo, yani unakaa unamueleza mtu anaelewa kwa taswira nzima kabisa, na kutoka katika umaskini wa fikra na kuingia katika utajiri wa fikra.
Okay.
Yeah.
Sawa, pengine mtu akiona title yake Darling Listen atawaza kwamba ni kitabu cha Kiingereza, right?
Ni mixture. Yani actually asilimia 85 ni Kiswahili.
Okay.
Kiingereza. Yani nimeongea kama una, yani like mimi ninavyoongeaga naongeaga kwa kuchanganya a bit of Kiingereza. Kwa hiyo ninaongea kama ninavyoongea na wewe alafu ninachanganya. Kwa hiyo naweza kuongea sikiliza mpenzi na nini na nini, as you know my darling, de, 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 de. Yani kwa hiyo ni Kiswahili, Kiswakinge tunakiita.
Kwa ni kitabu ambacho kimebeba kama conversation ya Okay.
Proper conversation, proper conversation kabisa. Nikizungumza unaona kabisa kwamba huyu anazungumza na mimi. Kwa hiyo ninaongea na wewe Kiswahili, lakini katikati ya Kiswahili ninaongea Kiingereza kwa vineno vidogo tu, yani kama don't worry, sio nini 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 nini, futa machozi, wipe your tears, lakini mostly asilimia 89 ni Kiswahili.
Okay, hongera sana kwa hilo.
Thank you my darling, thank you so much.
Kwa upande nataka nijue mchango wa shemeji yetu kwenye hiki kitabu chako. Upo kwa kiasi gani kwenye kuzungumza na watu?
Amejitahidi kwa kweli, ana post alafu alikuwa ananiona sometimes, alikuwa anielewi, unajua ukikaa unaandika, lakini amejitahidi sana kuhakikisha kwamba kazi yangu inakwenda, ana post na ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia hivi lili ulisema, kwa sababu hichi kitabu mpenzi nimeanza kukiandika muda mrefu sana, kuanzia 2018. Kwa hiyo ninaandika na bado ninaandika, na yeye amekuwa support kubwa sana kuhakikisha kwamba kitabu kinatoka.
Okay.
Yeah.
Sawa. Uzinduzi wa kitabu hiki umekuja sambamba na utambulisho wa makao mapya.
Ndio.
Makao mapya.
Kabisa, kabisa.
Okay.
Ni makao mapya, makao mazuri kabisa.
Okay.
Yes, sisi tumekuwa familia ya EFM sasa hivi na ETV, TVE, na mambo yanakuwa ni mazuri. Tunaenda kufanya kitu kikubwa kabisa cha kubadilisha taswira nzima ya maisha ya gospel industry in Tanzania.
Ugumu ulikuwa wapi ukizingatia tayari kule Wasafi ni familia, kuna bondi ambayo ilikuwepo na uongozi na CEO mwenye Diamond Platnumz, leo hii Majizo kuwavuta huku, ugumu ulikuwaje hii? Na ukizingatia zaidi mlichokuwa mnakifanya ni swala la kimungu zaidi, swala la kiroho zaidi, hatuwezi kusema kwamba eti limekaa kimaslahi, unajua ni swala la kiroho.
Hakujawahi kuwa na
Ilikuwaje ugumu kwenye kushift?
watu kwanza naomba waelewe kitu kimoja kwamba kufanya gospel show haina maslahi ya kipesa kabisa. It's all about winning souls. Issue nzima ya media huwa hainaga shida. Watu sijui kwa nini wanapendaga kuchukua pesa. Nakumbuka mimi nimeanza Clouds na nilitoka Clouds kwa amani kabisa, nikajoin Wasafi kwa amani kabisa. Nimetoka Wasafi nimejoin EFM kwa amani kabisa. Kwa hiyo ni platforms tu unaziangalia, na bado mimi ni familia ya Clouds, bado ni familia ya Wasafi, bado nitaendelea kuwa familia ya EFM. Kwa hiyo ni platforms tu. Kuna watu fulani ambao nimekaa Wasafi kwa miaka 3. Kuna information fulani mimi na Masanja tumeshazipeleka na tumeona sasa ile area inatosha, tuje sasa hivi tuvute hao wa familia ya EFM. Kwa hiyo hakuna matatizo, Diamond Platnumz is still the best person, yu bado ni mzuri, bado ni familia, na tumeona tuje huku na Majizo tuliendeleze kiukubwa zaidi.
Okay, sawa. Nashukuru sana kwa tamam.
Thank you.
Karibu sana, microphone iko hapa. Ninajua liko jambo moyoni mwako, nenda kushare na watu wa Mungu. Karibu sana, nimefurahi kukuona. Alafu of course simama kwa hapa kwa sababu tuko live, watu waone hadi kiatu kwamba umegonga vitu sio vya nchi hii. Yaani kuna namna kama kamba imefungwa lakini sijui imefungwaje.
Alafu mwandishi wa kitabu ametoka South Africa juzi. Magoldi. Utanitesa wewe kwenye kipindi wewe. Jamani, mtu yote anayejua gold hata kama sio yenyewe ila ikikaa kama yenyewe tuwasiliane. Kwa sababu kuna mateso yanakuja muda sio mrefu. Karibu sana ndugu mwandishi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina mengi ya kuzungumza lakini I'm overwhelmed. Kwa kweli sijui ninaanzia wapi. Ninawapenda sana, ninawapenda kupitiliza. Naomba ujipigie makofi wewe unayependwa na Lilian. Ziko kwaya nyingi sana Tanzania na huwezi kuamini kuna kwaya nyingi sana huko nje zinalalamika kwa nini hujatuita. Lakini choirs mlioko hapa, you guys are my favorite. Naomba makofi kwenu tafadhali. Neema Gospel Choir mpo? Piga kelele wewe.
Yes. Oh yeah.
Uinjilisti Kijitonyama mpo? Naomba makelele tafadhali kwa Yesu. Survivor, nawapenda sana, naomba makofi, makelele makubwa sana kwenu.
Yeah, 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 yeah.
RMS 7 mpo? Mpo? Sijaona lakini lazima Mheshimiwa Waziri awaone. Naomba msimame tafadhali.
Hawa hawanaga wadada, kwa hiyo kelele zao ni za kiume.
Simameni, simameni. Jamani, hawa ni RMS 7 all the way from Morogoro, wamedrive all the way kuja hapa. Naomba makofi kwao tafadhali.
Yes.
Wako vizuri kabisa. Jamani, ninawapenda sana. Nina mengi sana ya kuzungumza, lakini siku ya leo sio ya kuzungumza. I'm so emotional. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo hapa siku ya leo. Ninamshukuru Roho Mtakatifu kwa kuniwezesha kuwepo hapa na kwa kuchagua wewe kuingia katika moyo wangu. You are my darling. I love you with all my heart. Nakupenda sana.
Wow.
Na ndio maana nimekuchagua, ndio maana nilikuandikia personal message ili uweze kufika na kufurahia pamoja na mimi. Nina furaha kukueleza kitu kimoja siku ya leo kwamba Mungu amenipatia partner. Nikiongelea partner siongelei husband, ninaongelea business partner mmoja mkubwa sana, na ninapenda kuchukua fursa hii kumkaribisha kaka yangu Sebo aje akuelezee huyu partner wangu ni nani. Naomba makofi sana kwa kaka Sebo.
Weka makofi mazuri tafadhali wakati boss wetu anakuja pale mbele, anaitwa Sebo.
Yes.
Mambo ni mazuri namna hiyo.
Mwenyezi Mungu anachaguaga partners popote utakapokwenda, yeyote utakayekuwa naye ni Mungu anachagua, na Mungu amenichagulia mtu na dunia inakwenda kubadilika kupitia huyu mtu. Kaka Sebo, karibu.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri, waziri wetu, tena huyu ndio waziri anayehusika na sisi. Kwa hiyo akiwa kwenye jengo, ndio maana hata kuja kucheza hapa sijaja. Usije ukacheza vibaya ukamuudhi, kesho ukakutana na mambo sio.